Yo, anachokifanya Diamond Platnumz Dubai ni sawa kabisa na anachokifanyaga Rick Ross, Rich Forever, Miami, United States. Bro, this is like the biggest self-made car show off in history. I go give a cars, no gift to flowers. When I put a ring on, we go pop champagne, we take shower until 6 in the morning. Yo, msanii Diamond Platnumz bado yupo Dubai, anavimba vipi? Sasa hii ni siku ya tatu leo, nawapa story kuhusiana na hili gari ambalo anatembelea msanii Diamond Platnumz Dubai, United wanasemaga UAE au vipi eh? United Arab Emirates. Sasa kitu pekee ambacho naweza nikasema shikagi zangu, ukiwa unataja wasanii ambao wanaishi expensive life, yani ile luxury life wanapokuwa nje ya mipaka ya Tanzania, yani wasanii kutokea hapa East Africa ambao wanakuwa nje ya East Africa wakiendaga huko, maisha wanayoishi yale expensive, maisha ghali, anasemaga Mwijaku. Basi nafikiri Diamond Platnumz ndo msanii namba moja. Yani ukiangalia zile ziara zake zote za kimuziki ambazo anazifanyaga nje ya bara la Afrika, bro, amazing. Sasa ukiangalia namna ambavyo anaishi kule Dubai toka alipoenda sasa hivi ana kama siku ya nne hivi ya tano, ameenda kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki kama ambavyo niliwaambia pia hapo awali, lakini kitu pekee ambacho anatuonesha Mnyamwezi namna ambavyo ana hang out, ana bang na Wanyamwezi pale, lakini pia tulimuona Nandy, tulimuona Billnass Dubai, wapo wote kwa pamoja, lakini nafikiri kitu ambacho atakuja kutupa sisi kama mashabiki ndo tunakisubiri, au ndo haya tu tunaona mavideo wanapobang na magari and all that. Kwa hiyo tunasubiri mengi makubwa kutoka kwao. Mimi nimechoka jamani, naitwa Bounce Bounce.
Soy el.